Tayari mna bashasha ya kutosha, mkijua kabisa kwa nini mko hapa. Jipongezeni nyinyi wenyewe kwa kuwepo hapa. Tutalifanya baada ya muda sio mrefu, ni wengi wanatamani kuwa nalo, lakini hawajaweza kwa sababu pia hawajaamua. Lakini kama wataamua kama nyinyi mlivyoamua, tunakwenda kuwa na nchi ambayo watu wake wanakaa kwa usalama, wanakaa bila migogoro, wanapanga mpango wa matumizi ya ardhi yao vizuri, na panakuwa hapana changamoto. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana nyinyi kwa maamuzi ambayo mmeyafanya kwa ushirikiano na wenzetu wa FZS ambao wapo wanaitwa ni Frankfurt Zoological Society, eh? Nimeipatia eh? Na mimi najua kidogo. Katika zoezi la hati za kimila ambazo mmepewa, kati ya vijiji 29 ambavyo vinatakiwa vifikiwe na mpango huu, hawa wenzetu wameshafanya vijiji jumla 22 vikiwemo hivi vitatu vya kwenu hapa. Mwapongeze sana. Mpaka sasa vijiji kama mlikuwa hamjui ambavyo kazi imefanyika, tuna vijiji vya Nyamisisi, Nyakiberekela, Ihalala, Singisi, Kono, Motukeri, Nyinchoka ndio hapa eh? Nyamungu, Bukore, Bwitegi, Nyamburi, Bisarata, eh? Bisarara, wameandika Bisarata eh? Bisarara, Tamkeri, Bwikongo, Koreri, Machochwe, Manyata, Kitunguruma, Mbalibali, Nyamakendo, Getarungu, Nyasurura, Marerenga, Mererenga, Merenga, aha, Marasomote. Ni vingapi hivyo? Kwa kweli, kwa niaba ya serikali niwapongeze sana wenzetu ambao wamefanya kazi hii kubwa kwa kushirikiana na wananchi. Mtakumbuka kwamba kumekuwepo na migogoro mingi katika maeneo yanayopakana na hifadhi, lakini busara za Mheshimiwa Rais alielekeza badala ya kuwahangaisha wananchi kuwakimbiza kimbiza huku na kule, wanatakiwa wabakizwe katika maeneo yao, lakini wapangiwe mpango wa matumizi ya ardhi waweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo nyinyi ambao mnapakana na Serengeti, kupitia zile WMA zenu ambazo mmekuwa mkifanya nazo kazi, mmepata faida hii ya kupimiwa maeneo yenu ili muweze kuyatumia kwa matumizi mazuri na msiwe na mwingiliano na wanyama. Tuwapigie makofi sana waliotuwezesha, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nawashukuru sana management ya Shirika la Hifadhi ya Taifa Serengeti kwa maana SENAPA na shirika la Frankfurt Zoological Society kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Ujerumani kupitia mradi wa utunzaji na uendelezaji ikolojia Serengeti ambao umeufanikisha zoezi hili kufanyika, lakini pamoja na wadau wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba mradi huu unafikia hatua hii ambayo leo tunakwenda kutoa hati. Ni safari ndefu mmeianza, lakini mmefikia hatua ambayo ni nzuri kidogo. Naomba ushushe kidogo mpaka kule ambako wakulima wanalima. Mwisho wa siku ni ngumi zinapigwa, mishale inarushwa na mambo mengine. Lakini kwa uamuzi huu ambao umeufanya, kwa kweli ni jambo kubwa na la kujivunia kama wanakijiji, kama wana Serengeti, kuona ya kwamba mmechukua hatua hii nzuri ambayo itawafanya sasa mweze kuishi kwa usalama. Wakati napokea taarifa asubuhi, nimeambiwa kuna wenzenu katika kona fulani ambapo mnakutana na wilaya tatu, Butiama, Bunda na Serengeti. Eneo moja pale wanaita Kasambusa, watu mpaka wanauana kwa ajili ya ardhi. Sasa nyinyi hapa mlivyokaa hamtakiwi kuhakikisha kwamba mnapigana vita vya mapanga, vya mishale kwa ajili ya ardhi. Kwa nini mpigane kwa ajili ya ardhi? Kwa sababu ya matumizi yenu kukinzana. Uongo kweli? Kwa hiyo niwashukuru katika hili ambalo umeamua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, binafsi nimefarijika sana kwa tukio hili na ukweli usiopingika kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na migogoro mingi ya matumizi ya ardhi Kati ya wanavijiji, hasa nyinyi mnaopakana na hifadhi ya Serengeti, ambapo ilipelekea maeneo mengi kutotumika ipasavyo kwa maendeleo ya jamii, hasa wale wanaozunguka hifadhi zetu. Lakini kwa sasa matumizi yamepangwa, hapatakuwa tena na huo upinzani wa matumizi. Kupitia mradi huu uliofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani na wadau wengine walioshiriki kuhakikisha utekelezaji wake katika jamii unakuwa wa hakika, na wananchi wanaoishi katika vijiji 22 ambavyo mradi huu umefanyika wameheshimu kile ambacho kimepangwa kwa ajili ya matumizi. Na niombe katika yale mliokubaliana myaheshimu wote katika utekelezaji wake. Akitokea mmojawapo anakwenda kinyume, ndipo mgogoro utakapoanza. Maadamu mmepanga, nina imani mtakuwa mmebandika mabango kuonyesha hili ni eneo la wafugaji, hili ni eneo la wakulima, hili ni la makazi, hili ni la huduma za jamii, kiasi kwamba hamtaweza kuingiliana. Kwa hiyo mkiweza kuheshimu hilo, nina imani ya kwamba mtaishi vizuri. Na kwa namna pekee kabisa Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan anafarijika pale anaposikia mmefikia ridhaa ya pamoja ya kuweka mpango wa matumizi ambao unakwenda kuwafanya muishi kwa amani. Nawashukuru sana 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 timu yote iliyoshiriki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na shughuli ambazo zimeendelea katika maeneo haya, nipende pia kumhakikishia mfadhili wa mradi huu kuwa na wadau wengine ya kwamba serikali yenu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kushirikiana na wadau wote wa kimaendeleo ambao wana nia na dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali. Wote ni mashahidi, nimemwona Mheshimiwa Rais akifungua nchi, na nyinyi ni wanufaika wa kwanza, mko karibu na Serengeti. Kadri wanavyoingia watalii wengi kwa kutosha, ndivyo jinsi na nyinyi mnafaidika katika huduma za jamii katika maeneo yenu, kwa sababu pesa ambayo wanalipwa halmashauri inarudi kwenu pia kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Lakini pesa ya kitaifa ambayo tunaipokea kutokana na miradi mbalimbali inarudi mfuko mkubwa wa serikali, inarudi tena huku huku kwenu. Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema ambalo Mheshimiwa Rais anasema ataendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ili kusogeza au kuendeleza kasi ya maendeleo katika maeneo yetu. Niwahakikishie tu kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitawaangusha kwa namna yoyote ile katika kuendelea na ushirikiano ambao umeonyesha, kuunga mkono juhudi zote zinazoendelea kufanyika, lakini zikiwa na malengo makubwa ya kumwendeleza Mtanzania kwa ujumla, hasa kwa kupitia sekta ya ardhi ambayo ni rasilimali ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wananchi wote, kupitia mradi huu wa kutunza na uendelezaji wa ikolojia ya Serengeti inaonyesha ni kwa kiasi gani serikali yetu imedhamiria kuondoa kabisa migogoro ya matumizi ya ardhi hasa katika maeneo ya vijiji na mijini, na ni vitendo ambavyo vinaashiria kwa utayari wenu leo kuja hapa kupokea hati ya kwamba mmekubali kuweka mpango wa matumizi. Hongereni sana. Nyote mlioko hapa leo ni mashahidi kuwa zaidi ya wananchi 6,000 haijawahi kutokea, mjipigie makofi. 6,000. 6,000 wanakwenda kupata hati za haki miliki za kimila na tayari matumizi bora yamepangwa. Lakini si hivyo tu, hawa wadau wetu wametumia milioni 420, milioni 420 laki 444,208. Hizo pesa sio kidogo, ni pesa nyingi ambazo zimetumika kuhakikisha kwamba mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyote unafanyika. Naomba tuwapigie makofi wadau wetu ambao wametuwezesha. Ndugu wananchi, pia nimefarijika sana kushiriki nanyi leo na kuwa hapa kuweza kuja kufanya hili tendo la kuwakabidhi. Hakika tuna kila sababu ya kujivunia, kwani serikali yenu inawajali na itaendelea kufanya hivyo siku zote kupitia miradi mbalimbali ambayo inakwenda kugusa maisha ya mwananchi, lakini miradi ambayo inakwenda kutuondolea changamoto za migogoro mbalimbali ya ardhi katika maeneo ambapo watumiaji ardhi wanakinzana. Lakini pia tunafarijika kuona migogoro mingi inatatuliwa, hasa ikiwemo ya mipaka ya kiutawala, na sasa hatutakuwa tena na mwingiliano wa shughuli za kibinadamu pamoja na zile za wanyama kwa maana ya hifadhi yetu. Tumemsikia mkuu wa wilaya hapa anazungumzia habari ya fensi. Mimi sitaki kuzungumza hilo kwa sababu mkishazungumza mmeshakubaliana, hayo si ndio maamuzi yenu? Na serikali simesikia, kazi sinabaki kwenu, kazi sinabaki kwenu. Mama Samia oye! Kwa maana hiyo vijiji hivi 22, vitatu vikiwepo vya hapa vya wilaya Serengeti, mmefungua milango sasa kwa vijiji vingine katika mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla, na mnakwenda kuudhihirishia umma ya kwamba mmeona haki ikitendeka juu ya ardhi yenu, na katika kutatua migogoro nyinyi ni mashahidi kwamba mmekwenda kuweka historia ya kuondokana na migogoro hiyo. Hivyo ninaomba sana muitumie ardhi hii mliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia mmeipangia mpango wa matumizi bora kuhakikisha kwamba mnajikomboa kiuchumi. Ile hati utakayopewa usiiache ikaliwa na panya.
Mwenyekiti wa Nyanungu sogea karibu, na Bukore na wewe sogea karibu. Huyu ni wa Nyanungu eh? Mwenyekiti wa kijiji cha Nyanungu naye anapokea cheti pamoja na kitabu cha mpango wa matumizi bora ya ardhi. Anayefuata mwenyekiti wa kijiji cha Bokore. Bokore naye anachokea vyeti pamoja na kitabu. Na anayefuata hati miliki. Tunaanza kutoa hati miliki kwa kijiji gani? Hii inaenda moja kwa moja kwa miliki. Anaitwa Wasato Mambo Mago Manyaki. Mambo Mago Manyaki. Anayefuata Jumamosi Mechama Nyanchirega. Jumamosi Mechama. Hao wanatoka kitongoji cha Stoni. Kitongoji cha Manyago. Ana namba 3. Nyakairo Ngorosho Mkenya. Nyakairo anapokea cheti.